Kuna kiongozi wangu mmoja wa maabara anaitwa Richard Ernest Kanoni ambaye namkubali sana. Siku moja alipokuwa anatufundisha alijaribu kutueleza kuhusu ngazi mbalimbali za maabara na vyeo au job titles ambazo wanazibeba wataalamu wa maabara kutokana na level zao za elimu na aina ya leseni ambazo watu wanachukua. Ile siku yale aliandika hivi: mkuu, hapa wengi wetu huwa tunashindwa kutambua professional au job title zetu au vyeo vyetu, ambayo ni pamoja na aina ya leseni ambayo inatumika, na si kwa lab tu, hata kozi nyingine kama za kozi nyingine huko za kwenye clinical medicine na kadhalika. Kwa hiyo asema it's better tukakumbushana kuwa job title zetu ni zipi ili tuwe na uniformity, ambayo hii inategemea na kiwango cha elimu ya mhusika, especially kwa medical laboratory science. Kwa hiyo hapa sisi tutaongelea kuhusu level za medical laboratory sciences, ambayo ya kwanza, cheo cha kwanza kabisa cha medical laboratory science inaitwa Health Laboratory Attendant. Health Laboratory Attendant, yaani LA. LA kama ufupisho wa maneno ya Laboratory Attendant. Hii ni jina au cheo cha kitaaluma ambacho anaitwa mtaalamu wa maabara mwenye level ya astashahada, yani astashahada tunaita astashahada msingi wa maabara ya sayansi ya afya ya binadamu, yaani basic au Basic Technician Certificate in Medical Laboratory Science. Huyu anakuwa amesoma mwaka mmoja tu kutoka kwenye chuo kinachotambulika na serikali. Level yake ya elimu tunaita ni level 4 au tunasema ni NTA level 4, hizi grade za NACTE. Lakini aina ya leseni anayotumia huyu huwa hatumii leseni, hivyo anatambulika tu automatically na serikali na government ina recognize kwa namna hiyo. Uzalishaji wa huyu LA ambao ni laboratory attendant, kwa sasa, kwa mfumo wa sasa hakuna vyuo vinavyotoa level hii. Lakini ya pili, cheo cha pili ni Assistant Health Laboratory Technologist, yani tunaita ALT, Assistant Health Laboratory Technologist au Assistant Laboratory Technologist. Hili ni jina au cheo cha kitaalamu ambacho anaitwa mtaalamu wa maabara mwenye level ya astashahada ya maabara ya sayansi ya afya ya binadamu, yaani tunasema Technician Certificate in Medical Laboratory Science, yani CMLS. Huyu anakuwa amesoma miaka miwili tu kutoka katika chuo kinachotambulika na serikali na level yake ya elimu ni level 5 au tunasema ni NTA level 5. Aina ya leseni anayotumia mtu huyu huwa anatumia usajili wa leseni ya Enrolled Registration Practitioner, yani Enrolled Registration Practitioner au tunafupisha kwa kusema ERP, ambayo hii inatoka kutoka kwenye Baraza la Wataalamu wa Maabara nchini Tanzania ambao tunaita Health Laboratory Practitioners Council, yani HLPC. Uzalishaji wake kwa sasa huwa hao wataalamu wa level hii ya Assistant Health Laboratory Technologist, hii uzalishaji wake unaendelea na unaendelea kutolewa kwenye vyuo vinavyotambulika na serikali. Lakini pia tuna kundi la tatu la wataalamu wa maabara ambao tunaita Health Laboratory Technologist au tunafupisha kwa kusema ni LT, yani Laboratory Technologist. Hili ni jina au cheo cha kitaalamu ambacho anaitwa mtaalamu wa maabara mwenye level ya stashahada, yani tunasema diploma ya maabara ya afya ya binadamu, tunasema Diploma in Medical Laboratory Sciences, yani DMLS. Huyu anakuwa amesoma miaka mitatu kutoka kwenye chuo kinachotambulika na serikali. Level yake ya elimu ni level 6 au tunasema ni NTA level 6. Aina ya leseni anayotumia huyu huwa anatumia usajili wa leseni ambayo inaitwa Full Registration Practitioner, yani FRP. Hii inatoka kutoka kwenye Baraza la Wataalamu wa Maabara nchini Tanzania ambao tunaita Health Laboratory Practitioners Council au tunaita HLPC. Uzalishaji wake kwa sasa bado unaendelea kwenye vyuo mbalimbali ambavyo vinatambulika na serikali pia. Lakini kundi la mwisho hapa, kundi la nne kwa sasa ni kundi la wataalamu wa maabara ambao tunaita Health Laboratory Scientists, yani LS, Health Laboratory Scientist, yani LS. Hili ni jina au cheo cha kitaalamu ambacho anaitwa mtaalamu wa maabara mwenye level ya shahada ya maabara ya sayansi ya afya ya binadamu, yaani tunasema Bachelor Degree in Medical Laboratory Science, yani BMLS. Huyu anakuwa amesoma miaka mitatu kutoka kwenye chuo kinachotambulika na serikali na level yake ya elimu ni level 8, yani level ya 8 au tunasema NTA level 8. Aina ya leseni anayotumia huyu Ni kama leseni anayotumia wale wa DMLS, ambayo huyu anatumia usajili wa leseni ya Full Registration Practitioner ambayo tunaita FRP kutoka Baraza la Wataalamu wa Maabara nchini Tanzania ambao tunaita Health Laboratory Practitioners Council, yani HLPC, ambao uzalishaji wake pia kwenye kundi hili unaendelea kwenye vyuo ambavyo vinatambulika na serikali. Kwa hiyo hebu tupate hiyo elimu kutoka kwa mtaalamu mwenzetu ambaye amekuja akatuandikia kwa uweledi mzuri sana, Bwana Richard Ernest Kanoni, na tuendelee kujifunza. Kama kukiwa na jambo tuendelee kushirikishana ili tuendelee kupata unafuu wa kupata taarifa kuhusu karia zetu na tuendelee kuboresha science. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba. Asanteni sana.